Najua analinga sana. Yaani aliponunua tu kale ka simu, ndio nimekuwa tishio mtaa mzima. Bana, maduka yapo, kanunue ya kwako, mambo yanaenda vizuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio hivyo tu. Yaani watu wanalazimisha uadui ambao hata haupo kwenye mpangilio. Twende.
Ugomvi,
Hapa napo ni mwisho wa mambo. Ugomvi ni mwingi. Wanawake wengine wengi nao hawakaliki vizuri katika ndoa, ni ugomvi tu kila siku, ni kuchokoza tu mwanaume, ni kuchokoza majirani, ni kuchokoza hata wanaume nao wapo hivyo hivyo, ni kuchokoza tu. Ugomvi ni kichaka hicho. Endelea.
wivu,
Wivu. Hakuna kuona kwa jirani kuna maendeleo fulani, maneno yanaanza yasiyoisha mengi mengi. Endelea.
hasira,
Hasira. Sikiliza vizuri, Biblia inasema hivi, usiwe na hasira, kwa sababu hasira hukaa kifuani mwa nani?
mpumbavu,
Ni Biblia inasema. Yaani wewe hakuna. Na kuna watu wengine hanaga jambo dogo, hana jambo dogo, yaani lile dogo tu kwake ni kubwa sana. Ya, kukuta tu nyumbani kikombe kimedondoka pale chini kwa bahati mbaya, hata hajui ni kwa bahati mbaya au ni kwa nini. Hiyo ni linakuzwa lile neno, ni hasira. Wakati mwingine mpaka na ngumi zinatokea, makofi yanatokea. Hasira, punguza hasira. Endelea.
Fitina,
Watu wanaishi kwa ufiti. Ngoja nikwambie, ikiwa kama tungelijua kanuni za Mungu katika maisha alizotutengeneza, alitutengeneza ili tuishi vizuri kwa kupendana, kwa kukaa vizuri, kwa kupendana, sio kwa kukaa bila kusalimiana. Na ninamshukuru sana Mwalimu Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Unajua watu walikuwa wanaishi hivi, familia moja iko hapa, halafu jirani wa kwanza kule stendi, au hata hapo ni karibu, huyo ndio jirani. Ndipo wakaleta mfumo wa kuita nini, vijiji.
ujamaa.
Sawa? Watu wakahamishwa, mpaka walihamishwa kwa lazima, kutolewa kule kule kuja kupangwa kuwa vijiji, ilikuwa ni kwa lazima. Maana hayo ni makusudi ya Mungu kwamba watu waishi kwa kupendana, kwa kusaidiana, sio kuishi kwa kununiana. Na watu wengine kwa sababu tu ya kupenda tu kukaa na ufitina fitina, kujenga tu fitina fitina tu. Akinunua tu tera la punda, gari la kusukuma na kusukuma huko kokotwa. Kokotwa hicho ndio Kiswahili, maana punda ndio wanaotangulia, afu gari liko nyuma. Kukokotwa na punda. Hii utaona maandishi yake sasa. Watakoma kulinga. Bango limewekwa hapo. Mwenye wivu ajinyonge. Akitokea sasa kanunua ka pikipiki. Mabango nyuma. Nilijua mtasema ukitaka raha nunua chako. Yaani mambo mengi. Sikiliza, Mungu hajatuweka tuishi kwa mfumo huo. Anahitaji watu waishi kwa kupendana, tujaliane.
Amina.
Kama ni jirani, amka asubuhi za asubuhi, jirani mnacheka, nenda kila mtu kazini kwake. Mkirudi jioni, jirani za kushinda, mnakaa kwa kucheka, kwa kupendana. Ndiyo makusudi ya Mungu. Acha kuchokoza chokoza jirani yako, acha kununiana jirani yako. Endelea kusoma kitu kingine.
Faraka,
Mafarakano, watu hawataki kuelewana. Kingine
uzushi.
hapo napo ni hatari. Unajua iko hivi, kuchukua jambo la mtu wakati hajakuagiza kalitoe, hata kama amelifanya, huo ni uzushi. Yaani tu hamna kutulia. Umesikia tu jana tu kwa jirani kidogo ka ugomvi kaliibuka, tumakofi tutano tukaanguka. Hii kesho asubuhi pale kwa jirani jana kimewaka, kimewaka moto pale, mwanamke kanyundwa. Alikutuma. Alipokuwa ananyundwa hapo analia, anasema jirani, kesho waambie. Alikutuma.
Hapana.
Yaani huo ndio unaposikia neno uzushi ndio huo sasa, huo ndio uzushi. Unabeba jambo la mtu na kwenda kulitangaza kwingine wakati hajakuagiza kufanya hivyo. Huo ndio uzushi. Acha. Kingine,
Usuda,
husuda.
Kingine
Ulevi.
hiyo nayo tamuomba Mabara aifundishe vizuri kiafya. Unajua watu siku hizi wanaandika hivi kunywa kistaarabu, alafu wanasemaje? Haiuzwi chini ya umri wa miaka 10 na ngapi?
18.
18. Sasa kama ni kitu kizuri hivi hivi, uji unamzuia mtoto wa miaka chini ya umri wa miaka 18 asinywe?
Hapana.
Unajua vitu vingine ni vya kukaa tu kufikiria kwamba ikiwa ni kitu kizuri, mbona kinakuwa na masharti eti kunywa kistaarabu, halafu haiuzwi chini ya umri wa miaka 18.
Na 8.
Alafu siku moja nikasikia mtu mmoja analalamika. Unajua alilalamikaje? Nilikuwa nasikiliza kipindi kimoja kwa redio Ujerumani siku moja. Wanasema hivi, madaktari wanasema kwamba, unajua pale nyuma walikuwa wanasisitiza, wanahamasisha sana kwamba watu wanapaswa wapunguze unywaji wa pombe, wawe wanakunywa angalau kidogo, maana afya za watu zinaharibika sana, na wanakuwa wanatoa takwimu za kila mwaka kwamba watu wanaokufa kwa sababu ya matokeo ya ulevi ni watu wengi, wanatoa takwimu. Sasa siku hiyo katika kile kipindi nasikiliza kipindi cha afya sauti Ujerumani, wanasema hivi, madaktari wametoa ushauri kwamba ikiwezekana watu wasitumie, wasionje kabisa pombe hata kidogo, wasionje, maana imeonekana kuwa ni chanzo kikubwa kinachodhuru afya za wanadamu na inaacha familia nyingi zimeathirika kwa umasikini na wakati mwingine kwa kupoteza kabisa wanajamii, wanakufa kwa sababu ya ulevi. Sasa ukafika ule muda wa kutuma zile salamu, huwa kuna kipindi kama ni msikilizaji mzuri wa redio, huwa kuna kipindi cha kutuma salamu. Anatuma salamu, analalamika, anasema hivi, unajua hawa nao wataalamu wanatuchanganya, wanasema tunywe kidogo, halafu tena wanatuzuia kabisa, tuchague lipi? Hata mimi nikafikiria hivi, mtu anakunusuru afya yako, halafu wewe unaanza kulalamika ulevi. Hata kitu kingine tutamuomba Mabara nacho atufundishe. Yaani watu ni waajabu sana. Huwa anakaa nakizungumza mara nyingi. Huwa kuna viboksi fulani hivi vimeandikwa hivi. Tena maandishi kwa herufi kubwa. Wanaandika onyo, uvutaji wa nini nini ni hatari kwa afya yako. Wa nini kweli?
Kwa sigara.
Ona sababu wa watu. Ameandikiwa ni hatari kwa nini?
Kwa afya yako.
Halafu kila siku bajeti mfukoni. Nifuatie kilabu, nifuatie nyota, nifuatie si ni nini. Ila akichukua zile pakiti imeandikwa onyo, uvutaji wa ni hatari kwa afya yako. Hii sihitaji sana maana yaani tunakuwa wa ajabu sana. Ulevi ni tatizo kubwa katika maisha ya ulimwengu, ni tatizo kubwa sasa hivi na linaendelea kuwa tatizo kubwa kadiri tunavyoendelea kwenda katika ulimwengu unavyoendelea kwenda mbele. Hasa unajua kinanishangaza kitu hiki, hata katika mataifa makubwa yaliyoendelea. Napozungumza mataifa makubwa yaliyoendelea tunafahamu nchi za magharibi, bara la Ulaya huko Amerika, bado ulevi ni tatizo kubwa sana. Hicho ni kichaka ambacho kinawaka, hakiwezi kikateketea mpaka mtu avue kiatu, yani aache. Soma kitu kingine
Ulafi.
hapo napo ni mwisho. Ni ile ambayo nimeisema mwanzoni wakati nazungumza habari za ufisadi, ulafi. Siku hizi watu ni walafi, tuseme tu ule ukweli, ni ulafi. Yaani wewe asubuhi unaita supu ni nyama. Yaani akiweka ile bakuli la supu asubuhi hajahesabu kama amekula nyama hapo, amekula supu. Hapo anasema amekunywa nini? Supu. Saa sita akienda tena hotelini anakula kama ni ugali kama ni wali na nyama. Nyama choma, ni nyama ya krostiwa ni anakula. Usiku tena ni hivyo hivyo. Yaani ni walafi siku hizi watu ni walafi, ni walafi. Na ngoja siku moja tutajifunza vizuri habari hii. Mpaka wameshaingilia na vitu ambavyo Mungu hakuviruhusu viliwe. Matokeo yake kuna magonjwa makubwa yanaibuka duniani leo ambayo hata wakati mwingine madaktari mpaka inawalazimika waingie kwanza shuleni tena kusoma upya.
Hili linatatuliwaje? Ndipo ajue namna ya kutatua, kwa sababu ya urafi. Hatu ni warafi kweli kweli.
Na mambo yanayofanana na hayo.
Na mengine sasa ambayo yanafanana na hayo, anasemaje?
Katika hayo nawaambieni mapema,
Katika haya Biblia inasema anajulisha mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama ambavyo na mambo mengine ambayo Biblia ishakatahadharisha ya kwamba
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu wote wanaofanya mambo kama hayo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hakuna kuurithi uzima wa milele. Sikiliza, ni kichaka gani kati ya vichaka ambavyo tumevisoma katika Wagalatia ambacho kinakuhusu wewe? Sikiliza, hakiwezi kikateketea mpaka utakapovua kiatu. Nini maana yake? Hakiwezi kikaondoka katika maisha yako. Kama ni madhara hayawezi yakatoka katika familia yako mpaka utakapokuwa umeacha. Katika mahubiri, katika mikutano hii, ni mikutano inayohusu maisha yetu tunayoishi ya kila siku ya kawaida. Narudia tena hiyo pointi. Na Mungu ametupatia maisha haya ya thamani sana. Tunapoishi tuishi kwa furaha. Ikiwa tunaamua kuharibu, tunajiharibu sisi wenyewe. Lakini kwa hakika Mungu ametupangia na ametuwekea mipaka na ametuonyesha namna ya kuishi ili tuweze kuishi maisha yenye furaha katika ulimwengu huu. Ni kweli ni ulimwengu wenye dhambi. Ni kweli ni ulimwengu wenye matokeo mabaya ya dhambi. Kuna kifo, kuna magonjwa, kuna maumivu mbalimbali, lakini yapo mengine yanatokea kwa sababu ya kujichagulia sisi wenyewe. Sikiliza, kuna vifo vingine ambavyo sio vya lazima katika maisha yetu, ila vinakuja kwa sababu sisi wenyewe tumejichagulia kuwa hivyo. Kufa ni lazima, tutakufa, lakini kuna vifo vingine tunaviwaisha kabla ya muda. Mtu anaonyeshwa kabisa, ndio unaambiwa kabisa kwamba hiki ni hatari kwa afya, mpaka wameandika na maandiko, onyo, uvutaji wa nini nini ni hatari kwa afya. Wewe unaweka tu, alafu unauliza swali, kwani ni nani ambaye huwa hafi? Ni kweli tunakufa, lakini kuna vifo vingine unaweza ukakizuia. Vifo vingine vinakuja kabla ya muda, yaani muda wa kufa haujafika, ila kenyewe unakisogeza wewe mwenyewe, unakikaribisha mwenyewe. Unakaribisha mwenyewe. Sasa serikali imeweka utaratibu kwamba unapoendesha chombo cha moto, endesha kwa spidi, mwisho spidi fulani, usivuke hapo, na uvuka hapo ni hatari. Kwa hiyo sasa ukikamata kama ni pikipiki, mpaka mtaa mzima ujue kwamba huyo ndiye mwendeshaji wa pikipiki sasa. Yaani sasa hapo unapokuwa unakwenda kuanguka, unavunja mguu au kufa, watu wanasema Mungu huyu, hivi Mungu ndiye alikuwa ameshika steering. Hebu na mengine Mungu anatishwa. Mtu mwenyewe tu kakamata pikipiki kataa kuonyesha maonyesho, anauburuza pikipiki we, anaenda kubiruka, eti anakuwa ni Mungu. Haya, pengine umeenda kwenye chuo ukasomea vizuri udereva, wakwambia haupaswi kuendesha pikipiki au chombo kingine chochote cha moto ikiwemo gari na vitu vingine huku umelewa. Wewe unakwenda kunywa kistaarabu, haiuzi chini ya umri wa miaka 18, unaweka zako 5, unaongeza mpaka zinafika 7, unajisahau mwisho zinafika 12, halafu unaingia kwa steering. Inatokea ajali, Mungu huyu. Kuna vitu vya kujiepusha navyo. Mungu anahitaji tuishi maisha mazuri hapa duniani. Niliwaambia Mungu ametutengeneza tuishi maisha mazuri duniani, halafu baadaye uzima wa milele. Na uzima wa milele muonjo wake tunauanza hapa hapa duniani. Wala usihesabu kwamba eti hapa duniani ni kuishi kwa kuteseka sana ndipo mbinguni nikufurahi. Mungu ametutengeneza hapa duniani, tunaanza kwa muonjo tu mzuri. Ukifuata kanuni na taratibu za Mungu utaishi.